Katika eneo la Mchekenzi, eneo bunge la kaunti ya Kwale, viongozi kaunti hiyo akiwemo gavana kaunti hiyo Mama Fatuma Achani wamezindua mradi wa tangi la maji katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa tangi la maji katika eneo la Mchekenzi, mama wa kijiji eneo hilo Zame Mwambeyu amempongeza gavana kaunti ya Kwale Mama Fatuma Achani kwa kazi yake mufti, kwani watoto wao wamesomeshwa na kaunti ya Kwale na pia kuwaletea mradi wa maji, kwani imekuwa changamoto kubwa kwa watu wa Mchekenzi.
Mungu amechagua watu, watoto wetu wasome, na namshukuru Mungu, amesoma wangu, amesoma mwingine, hata wewe wako anasoma kupitia huyo gavana. Kwa hivyo tumshukuruni nyote, tusimpige vita. Tukimwona mtu anapiga vita hii ni county, huyu mama anaongea sijui mama Marinda, hata mimi ni mama Marinda. Yule si mama Marinda, yule ni mama Simba. Unajua yule ni mama Simba, mchapa kazi, mama maendeleo. Ninyi mnasemaje? Hao wazee haingefika. Wajua yule amepikwa na baba yetu Mvurya, ndio maana yuko sawa. Hata huyo mwingine ambaye ni baba yetu mdogo, mama akitoka baba mdogo anaingia.
Kwa upande wake Daniel Duka Mwaduka, mwenyekiti wa mradi huo, ameeleza changamoto wanazozipata wakazi wa Mchekenzi, ingawa wamejengewa tangi la maji bado hawapati maji kwa sababu mabomba mengi yamepasuka. Akiongeza kusema ya kwamba amemuomba gavana aweke sola kubwa ambayo itawarahisishia kupump maji katika sehemu nyingi za eneo la Bofu.
Changamoto ambazo tuko nazo kwa sasa ni kwamba pale tunahitaji fence pale. Ningetaka nimwambie mama kwamba tunahitaji fence pale ili unaporudi huko Kwale ukapange vizuri na serikali yako kwamba tutafanya nini. Alafu pia jambo lingine, yale maji yetu hayajasambaa kwingine kote kwa sababu ya changamoto ya pipe ambazo zilivunjika, na pia kuna sehemu kama Makuluni ambako hakujafika pipe kabisa. Kuna sehemu kama Guru ambazo zilivunjika, sehemu kama Kizuvini kule pia, lakini naamini kwamba utayatilia maanani. Na pia katika mradi kuna changamoto nyingine ya maji kwamba hayatoshi, na hayatoshi kwa sababu moja, ile mashine kule chini ina uwezo wa kupiga maji ya kutosha kabisa, lakini changamoto ni ule moto ambao unatumika wa sola kupampu maji. Kama tunavyojua ile mashine inatumia sola, na ile sola hufanya kazi tu kuanzia saa 4 wakati jua ni kali mpaka mwisho saa 10 na wakati mwingine saa 9. Na kuna wakati huwa kuna kivuli mchana mzima, so ile mashine haifanyi.
Aidha, Joseph Nyae, chifu wa eneo la Bofu, amempongeza gavana wa kaunti ya Kwale Mama Fatuma Achani kwa kazi nzuri, kwani watoto wengi wa eneo hilo la Bofu wamesoma hadi vyuo vikuu kupitia basari za kaunti.
Mama, nakushukuru kwa yale ambayo unatenda katika hii sehemu yetu ama sehemu ya mtaa location. Watoto wengi sana zaidi ya 2000, 3000, 5000 wanapata basari kupitia ofisi yako, na wote wamefaulu tangu serikali ilipoanza. Ni vijana wengi sana karibu 2000 ambao wameenda university na wamepitia serikali ya ugatuzi kulipiwa school fees.
Victor Safari Nyanje, diwani wa eneo bunge la Kasemeni, amempongeza gavana wa kaunti ya Kwale kwa kuleta mradi huo wa maji, kwani kimekuwa kilio chao cha miaka mingi, lakini kupitia serikali ya gavana wamejengewa tangi la maji katika eneo hilo.
Sisi gavana tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu kule ambako tumetoka, kule ambako tumetembea mpaka kufika hapa leo tumekutana, ni safari ndefu sana, ni safari ndefu ya kuchokesha, lakini tunashukuru sana kwa sababu leo hii tumekuja kumaliza ile njaa ya maji ambayo imetuchokesha kwa miaka mingi. Tuanze kuwa na sources zetu za maji. Ni vivyo si vivyo? Tuwe na vyanzo vyetu vya maji, na vyanzo vyetu vya maji ni kama Bofu damu hii. Kwa hivyo wananchi wa Bofu, wananchi wa Gona, wananchi wa Guro, wananchi wa Mkanyeni, Miloeni, Kizuvini, Sambi Panzira Yirero na Enzani Ng'ambe, VVF Ganga wa shida ya maji uhendaze, uhendaze.
Si tumemaliza hii maneno leo?
Gavana Fatuma Achani amewaomba wakaazi wa Bofu waache siasa za kutaka kumuondoa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, kwani tangu aingie uongozini wameona manufaa mengi na miradi mingi inayoendelea kwa serikali yake.
Na niwashukuru pia wananchi wa Bofu kwa uvumilivu wenu, mlingoja sana haya maji ngago, eh? Na niliwaahidi ya kuwa maji yatafika, gafika gafikire. Na kule kwengine ambako chairman amezungumza, chairman wa mradi, kuwa kuna vijiji vingine ambavyo havijapata maji, nataka tu niwahakikishie hii financial year kuna pesa ambayo tumeiweka katika Floka na pia kuna pesa ambayo tumeiweka katika wizara ili kuendelea kusambaza maji. Huyo Ruto mwenyewe finance bill aliondoa, lakini aondoke, aingie nani ambaye sisi watu wa Bofu alitusaidie. Kutokea uhuru uanze, wale wengine waliingia tu kusema waondoke, awende rani. Uhuru wa mara miaka 10 atu wa Bofu wawende rani. Vino sasa zinaambia Ruto aondoke. Hiyo hiyo Ruto ambaye akamwana Mvurya ngwaziri wa madini wakwenda pambanya mpaka rereno pesa ya madini una dalili ya karonde pata. Leo hii tumenunuliwa maboti zaidi ya 40 yako Indian Ocean kupitia Mheshimiwa Salim Mvurya. Leo hii Mheshimiwa Mvurya amewezesha kina mama hapa Kasemeni, mmepata mradi wa KEMFSED wa mbuzi. Serikali hiyo ya Ruto ambayo yamwika Mvurya hivyo. Na si Kasemeni pekee, kaunti nzima tunaendelea kufaidika.
Omar Matano nikiripotia Runinga Fix kutoka kaunti ya Kwale.
FIX TV, we can fix it.